Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Ubaid bin Umair, kutoka kwa Ubaid bin Umair qala, amesema qultu li Aisha, nilimwambia Aisha, qultu li Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha, nilimwambia akhbirina, hemu tupe habari, tufahamishe. Akhbirina, hemu tupe habari, kwa maana kwamba ni mwanamke huyo, kwa hivyo inakuwa kuna ile yeye ambayo ni yeye ya keke. Kama ingekuwa peke yake ingemwambia akhbiri. Akhbirina, yani tupe habari, biajabi shay'in, jambo ambalo lililokuwa ni zuri zaidi au lililopendeza zaidi, raaitihi min rasulillahi, uliloliona wewe kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Biajabi shay'in, yani jambo ambalo ni zuri lenye kupendeza lenye kufurahisha, raaitihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambao wewe Aisha uliliona jambo hilo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtume sallam alikuwa na mambo mengi ya kupendeza, kufurahisha, lakini lipi ambalo lilokuwa ni ajabi ajabi kuliko mengine yote? Hem, tuambie Aisha. Qal, anasema rawi, fasakatat, Bibi Aisha akanyamaza kimya. Fasakatat, akanyamaza. Kwa Kimombasa wanasema akanyamaa. Fasakatat, akanyamaza Bibi Aisha, hakusema. Thumma qalat, kisha akasema, lamma kana lailatu min al-layali, pindi ilipokuwa, lamma kana, pindi ilipokuwa, lailatu, usiku mmoja, min al-layali, katika masiku. Lamma kana, pindi ilipokuwa, lailatu, usiku mmoja, min al-layali, katika masiku, min al-layali bimaana katika masiku yangu. Akusudia hapa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nini? Zamu za wake. Huyu zamu hii, zamu huyu, zamu huyu, siku hiyo anagawa siku. Sasa Kiswahili chengine ni kwamba usiku mmoja ilipokuwa zamu yangu, yani Mtume sallam amekuja katika kulala nyumbani kwangu, zamu yangu ndio hii kwa Kiswahili chengine. Lamma kana, pindi ilipokuwa, lailatu, usiku mmoja, minal layali, katika zamu yangu mimi Bwana Mtume kuja kulala. Qal, Bwana Mtume akasema, ya Aisha, ewe Aisha, dharini, bimaana hebu niachie, dharini, niachie, ataabadu lailata, ili mimi ni muabudu, yani Rabbi kwa Kiswahili ni kwamba ni usiku huu ni muabudu Mola wangu. Ataabadu lailata li rabbi, nifanye ibada, nijikurubishe kwa Allah, hem nipe chance, dharini, hem nipe chance ili ataabadu lailata li rabbi, ni muabudu Mola wangu, nifanye ibada kwa Mola wangu, hem nipe nafasi. Yani ni kama vile kwamba don't disturb me, kidogo nimuelekee Mola wangu, nifanye ibada katika usiku. Kultu, nikasema, yani mama Aisha radhiallahu anha, nikasemaje kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi inni la uhibbu qurbak wa uhibbu ma sarrak. Wallahi mimi, yani Aisha radhiallahu anha anamwambia Rasulullah, inni, hakikangu mimi, la uhibbu, napenda, qurbaka, yani kuwa karibu na wewe, ule ukuruba wako saa zote uwe beneti na mimi. Inni la uhibbu qurbak, ule ukuruba wako, yani kuwa pamoja na mimi jambo hilo, yani la uhibbu, napenda sana ya Rasul. Na vile vile wa uhibbu, na ninapenda, ma, yale mambo ambayo sarrak, yanakufurahisha, yanakupa Ile hali ya kwamba unajiona uko comfortable, unajiona uko yani umechangamka, moyo unakuwa hauna simanzi simanzi, basi napenda mimi wa uhibbu yale mambo ambayo ma sarraka, yanakufanya uwe na surur, uwe na furaha. Kauli hizi ni kauli ambazo ni za kimapenzi ambazo Bibi Aisha radhiallahu anha akimwambia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa wake za masahaba, lau kama ingelikuwa wake zetu na wao ni wake wa kisalafi, basi wangelifata kauli ya Mama Aisha, mwendo wake, maneno alikuwa anatoka mdomoni mwake kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni sawa sana vile kusema tusema kwa lugha ya kisasa I love you, I miss you, yani ile I miss you, yani sitaki uwe mbali na mimi. Kwa hivyo maneno haya ni maneno ambayo sema kweli pana fundisho hapa kwa dada zetu ambao wanaolewa katika majumba, waambie waume zao kwamba mimi mume wangu napenda uwe karibu na mimi saa zote, na ninapenda yale mambo yote yanayokufurahisha. Huwa ni kama inajenga nyumba na inajenga, inatengeneza ndoa. Lakini bil asifu shadidi, wanawake wetu wa leo maneno mengi yanayotoka midomoni mwao ni maneno ya kuyaudhi waume zao. Badala kumwambia uhibbu ma sarraka, mume amefikwa na tatizo, anamwambia hiyo trailer tu, trailer hiyo. Anavimbisha mashavu, bwana, mimi leo nimeibiwa, mimi leo nimefanya hivi, nimejikwaa, mimi leo sina hivi na hivi. Unasema jifanya unajua wewe. Sasa almuhimu wanawake zetu bwana, bwana matatizo matatizo haya twende nayo hivyo hivyo. Wallahi inni la uhibbuka qurbak, mimi hakika ninapenda sana ni ule ukaribu wako ya Rasulullah. Wa uhibbu, na ninapenda yale yote yanayokufurahisha. Mwanamke lazima awe na ile wanasema awe na ule, sio Kiswahili kingine, ni ile namna ya kujua kwamba mume wangu anafurahishwa na nini. Akijua mwanamke hili na akiwa anamfurahisha mumewe kwa lile, basi watu watasema oh, yule sio kalishwa mbwata sio na nini. Kumbe mwanamke amekuwa na zile techniques kwamba mume wangu anapenda nini, anapenda jambo fulani, basi hilo analiendeleza. Sasa huyu ni Bibi Aisha, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliletewa mashtaka Bibi Aisha, sijui kwa nini wewe hivi Aisha ile, akaambia la tuudhini bi Aisha, jamani msiniudhi bwana kuhusu Aisha. Alikuwa akimpenda kwa sababu vitu kama hivi vikorombwezo hivi. Nafikiri kama wale wenye wake wakirudi majumbani mwao wakiambiwa maneno ya kisasa, oh baby, vipi darsa leo baby? Nafikiri utakuwa ubanduki. Mume wangu unataka dera, basi siku ya pili huyo unanyosha Kariakoo. Yes. Naam. Qalat, akasema mama Aisha, faqama, akasimama bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatatahara, bimaana akachukua udhu. Thumma qama yusalli, kisha akasimama kusali. Qalat, akasema mama Aisha, falam yazal, basi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anaendelea yabki, analia au hakuacha kulia, hatta balla hijrahu, balla kwa maana balal, mpaka ikawa hijrahu, mapaja yake balal, yamepitwa na maji. Kwa Kiswahili tunasema yamelowana, maana machozi yakawa yanadondoka mpaka yale machozi yakaloanisha mapaja yake. Kwa hivyo ikawa kuna balal, umajiumaji, ile wetness. Falam yazal, basi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kulia, aliendelea kulia, yabki hatta balla hijrahu, mpaka yakaloana mapaja yake. Qalat, akasema thumma baka, kisha bwana Mtume akalia. Falam yazal yabki Akaendelea kulia hatta balla lihiyatahu, mpaka ndevu zake zikaloana, balla zikaloana lihiyatahu. Na hapa ndio mahalu shahid ambapo tunataka tuthibitishe kwamba Mtume sallam alikuwa na ndevu. Hapa ewe anasema mpaka ndevu zake zikaloana kutokana na machozi yale yanatoka, hatta ballat lihiyatahu, mpaka ndevu zake zika nini, zikawa zimeloana, kwamba Mtume sallam alikuwa na ndevu kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi hii, kuonesha kwamba Mtume mwenyewe alikuwa na ndevu. Kwa hiyo chembelecho leo Muislamu hana ndevu ni jambo la kushangaza. Qalat, akasema mama Aisha, thumma baka, kisha akalia. Na katika kulia huku falam yazal, akaendelea yabki kulia, hatta balla al-ardha, mpaka ardhi kwa maana machozi yale yakawa sasa yanadondoka chini, kwa kuna umajumaji chini kutokana na kulia huko. Fajaa Bilalun, akaja Bilali ambaye ni muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudhinuhu bis-sala. Mumana yudhinuhu, yudhinuhu kwa maana alikuwa akimhabarisha kwamba wakati wa sala umefika. Yudhinuhu sio kumwadhinia, yudhinuhu kwa maana alikuwa anamfahamisha kwamba wakati wa swala tayari. Falamma raahu, Bilali alipomwona bwana Mtume yabki, akilia, qal, akasema ya Rasulullah lima tabki, ya Rasulullah, kwa nini unalia au mbona unalia? Falamma raahu, Bilali radhiallahu anhu alipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yabki, analia, qala, akasema ya Rasulullah lima tabki, kwa nini unalia au mbona unalia ya Rasulullah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, hali ya kwamba Allah ameshakusamehe madhambi yaliyotangulia na madhambi yajayo, vipi tena unalia? Ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Qal, akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli ambayo ni mashuhur, afala akunu abdan shakura, je, hivyo mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Afala akunu abdan shakura, hivyo mimi nisiwe ni mja mwenye kushukuru? Ndiyo, nishasamehewa madhambi hayo yaliyopita na yatakayokuja, basi sileti basi hata shukurani. Lakad nazalat alayya, kwa hakika imeteremka juu yangu, lailata, yani usiku huu, ayatun aya ambayo ataisema huku mbele. Laqad nazalat alayya lailatu aya, usiku huu imeteremka juu yangu aya. Katika Qur'ani imeteremka aya, laqad nazalat alayya, imeteremka juu yangu lailatu, usiku huu aya. Aya yenyewe akaifafanua bwana Mtume anasema wailun, wailun, yani ole, ole wake, liman, kwa yule ambaye qaraaha, mwenye kuisoma aya hiyo, walam yatafakkar fiha, na akawa asizingatie, asifikiri, asiingize katika akili yake akaizingatia aya hiyo. Wailun, kwa maana hapa ni kwamba ni Bwana Mtume sallam anatoa sasa waid. Wailun liman qara'aha, mwenye kuisoma aya hiyo kaisoma halafu hakuizingatia, walam yatafakkar fiha, hiyo aya yenyewe, inna fi khalqi samawati wal ard, al-aya kullaha, yani Bwana Mtume akaisoma aya yote, inna fi khalqi samawati wal ard al-ayata kullaha, yani aya yote Bwana Mtume akaisoma. Sasa hapa labda tu mimi nikupe homework. Aya hii iko sura gani na aya ya ngapi? Kwa hiyo wale wenye vitabu wote, mimi simalizii, itabidi wakaitafute sasa. Hivyo aya hii iko katika sura gani na ni aya ya ngapi? Inna fi khalqi samawati wal ard, inaendelea hii, inaendelea. Kwa hivyo nakupa homework hiyo, rudi itafute, alafu isome, na kusha kuisoma ina maana uitafakar, uizingatie kuna faida nini ndani yake. Naam, hadithi hii akhrajahu Ibn Hibban na vile vile hasanahu Amesema Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullah kwamba hadithi hii ni hasan katika kitabu kinaitwa As-Sahihu Al-Musnad mimma laysa sahihain. Sheikh Muqbil alikuwa na mujalladati hizi hadithi sahihi ambazo hizi sio zile ziko katika Bukhari na Muslim. Na vile vile angalia katika Silsilati Sahiha hadithi nambari 67. Al-Albani vile vile amesema hadithi hii sanadi yake ni nzuri, waqad jawwada Al-Albani isnad. Naam. An Anas bin Malik, hadithi iliyofuatia ambayo inataka kutuelezea kwamba Bwana Mtume SAW salam alikuwa na ndevu. Qala, anasema Anas bin Malik, qubida, bimaana ni kwamba Mtume SAW salam alifishwa. Qubida Rasulullah sallam, alifishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaysa fi ra'sihi, hana katika kichwa chake, walihiyatihi, na hana katika ndevu zake, 20 sha'ratan bayda, nywele nyeupe 20. Walaysa fi ra'si, hana katika kichwa chake, walihiyatihi, na hana katika ndevu zake. Ndo mahalu shahid kwamba Bwana Mtume kumbe alikuwa na ndevu. Walihiyatihi, na hana katika ndevu zake, 20 sha'ratan, 20 nywele 20 ambazo ni baidha, nyeupe. Hii yakusudiwa ni mvi, kwamba alikuwa hakuwa na katika kichwa na ndevu zake mvi 20, mvi 20. Mtume SAW salam katika kauli raji amekufa akiwa na umri wa miaka 63. Hilo kauli kabisa, alikuwa ana umri wa miaka 63. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Almuhim hapa nataka tufahamishane tu, Mtume SAW salam alikuwa ana ndevu. Naam. Hadithi inayofuatia hapo mbele, an Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kuntu, nilikuwa mimi, yani bibi Aisha, kuntu, nilikuwa mimi, utayibu, nikimpaka manukato, annabiy sallallahu alayhi wasallam. Kuntu utayibu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikimpaka manukato bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, biatyabi, yani manukato ambayo ni mazuri zaidi, mazuri zaidi, yaliokuwa ni mazuri, yani ile quality, best quality, biatyabi, yani mazuri, manukato mazuri sana, ma yajidu, yale ambayo anakuwa anayoyapata au anayoyapenda. Naam. Kuntu utayibu nabii, nilikuwa nikimpaka manukato bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, biatyabi, yani manukato mazuri zaidi, mazuri mno, ma yajidu, yale ambayo anayoyapenda na kuyapata. Hatta, anasema mama Aisha radhiallahu anha, mpaka ajida, neno ajida kwa maana mpaka naona, ajida kwa maana mpaka naona nini? Naona wabisa tibe, wabisa maana wabisa, wabisa maana barq au lamu, mng'ao. Mfano siku za mvua zile nakuja umesa, sasa hivi tunasema ni barq, halafu baadaye inakuja radi au lamu. Kwa hiyo anasema mpaka ajidu, naona wabisa, wabisa ule mng'ao, yani ule mmeremeto wa nini, wa yale manukato, wabisa tayyib, naona ule mmeremeto na mng'ao wa manukato, fi ra'sihi, kichwani mwake, walihiyatihi, na katika ndevu zake. Baada dhalika, baada ya hapo, fi ra'sihi, kichwani mwake, walihiyatihi, na vile vile katika ndevu zake, baada dhalika, baada ya hapo, yani kwa maana baada ya kumpaka. Hadithi hii ni hadithi ambayo hasa chimbuko lake ni katika masala ya Mwenye kuhirimia anaweza akapaka manukato kabla ihram. Na Bibi Aisha alisema kwamba mimi nimekuja katika baadhi ya riwaya nyingine nilikuwa nampaka manukato Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuhirimia, na anamereta ananukia vizuri. Kwa hiyo manukato yenyewe yalikuwa ni manukato mazuri zaidi ambayo yanapatikaniwa, na nampaka mpaka kiasi ambacho naona ule umeremeta, wabis, yani baraq au lama, ule mmeremeta wale manukato ambayo yako katika kichwa chake na katika ndevu zake. Kwa hiyo mahalu shahid ni kwamba Bwana Mtume alikuwa na ndevu mpaka kwamba ndevu za pakwa manukato zinanukia kabisa kabisa, kuonesha kwamba inajuzu kwamba mtu akawa amezipaka ndevu zake hizo manukato, na hususan anapokuwa kabla ya kuhirimia awe sopsop katika hali hiyo. Lakini pia vile vile tunapata fundisho kwamba Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa yuko karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anaonesha ile true love, mapenzi ya kweli, na sio ile mapenzi ya kuact kama wanawake zetu za sasa huwa wana act. Akitaka jambo lake kwa mumewe basi ndo anajifanya kama yeye anampenda mumewe na kuzichana ndevu, kumbe anataka pige mzinga hapo. Basi akishafanikiwa unaingia mlango huu, anatoa, mnapishana ndani ya nyumba kama madaladala ya Ubungo na wapi. Hiyo Bibi Aisha alikuwa na ile mapenzi ya kweli. Kuntu utayibu an-nabii sallallahu alayhi wasallam bi atyabi ma yajidu hatta ajida wabisa at-tib fi ra'si wa lihiyati. Hadithi hii ni akhraja Bukhari na Muslim. Inafuatia hapo mbele, an Sa'd bin Sa'd as-Sa'di, kutoka kwa Sa'd bin Sa'd as-Sa'di radhiallahu anhu qal, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukthiru, akikithirisha, duhuna ra'si, kwa maana kupaka mafuta kichwa chake, wa yusarrihu lihyatahu, na akizichana nywele zake, bilmai, kwa maji. Yukthiru duhna, bimaana duhni mafuta. Kwa hivyo alikuwa akikithirisha kupaka mafuta rasi, kichwa chake, na akizichana, wa yusarrih kwa kutumia chanuo au kitana, nini, lihyatahu, ndevu zake, bilmai, kwa maji. Almuhimu, hadithi hii inatufahamisha kwamba Bwana Mtume salam alikuwa akichana ndevu, ina maana alikuwa na ndevu. Akhrajahu Ibn al-Arabi katika Mu'jam na Imam al-Baihaqi na vile vile al-Albani rahimahullahu wa hasanahu. Hadithi hii akaisema ni hasan katika silsilati sahiha. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Ummu Ma'bad, kutoka kwa Ummu Ma'bad radhiallahu anha qalat, anasema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi refu lakini ikachukuliwa kile kipande ambacho tunatukihitajia. Fi lihiyatihi, katika ndevu zake kulikuwa na kathathatun. Kathathatun mumana kathatha. Kathatha wamefasiri wanazuoni yatokana neno kathif. Kathif yani ni ghazira. Ghazira, ghazir yani ghazir, kama tulivyoona katika mvua al-matar al-ghazir, mvua nyingi. Kwa hivyo ndevu inaambiwa lihyatul ghazir, yani lihyatul ghazira, ndevu ni nyingi. Sasa hii ndio maana ya kathatha. Kathatha kwa maana alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndevu zake, lihiyatihi kathatha, bimaana kwa Kiswahili ndevu zake zilikuwa nini? Nyingi. Kathatha, zilikuwa nyingi. Akhrajahu Sheikh Muqbil, al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunna, na vile vile al-Hakim, na vile vile Sheikh Muqbil na Imam Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa. Al-Albani rahimahullahu akaifanya hadithi hii ni hasan na takhriji nyingine. Hadithi inafuatia hapo mbele, anil Barra ibn Azib radhiallahu anhuma, kutoka kwa Barra ibn Azib radhiallahu anhuma qala, amesema Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katha lihya. Katha lihya hii ina maana kama ya mwanzo, bimaana alikuwa na ndevu nyingi. Katha lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Kana, anasema Bara bin Azib, kana Rasulullah sallam, alikuwa bwana Mtume sallam katha lihya, alikuwa na ndevu nyingi. Akhrajahu an-Nasa'i fi Sunan al-Kubra. Na vile vile hadithi kama hii inapatikaniwa katika kitabu cha al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Ukisoma katika Shama'il al-Muhammadiyya hizi zote unazipata hizi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katha lihya, ni mwenye ndevu nyingi. Hadithi ya mwisho ambayo kwa leo, kwa sababu inafuatia ni hadithi refu, an Abi Ma'mar, kutoka kwa Abi Ma'mar qala, nasema qultu li Khabbabi ibn al-Aratti, nilimwambia Khabbab ibn al-Aratti radhiallahu anhu. Qultu li Khabbabi, nilimwambia Khabbab ibn al-Aratti, je, akana Rasulullah sallam, alikuwa Mtume sallam yaqra'u, akisoma fi dhuhri wal asri, akisoma yani sura. Akana, je, alikuwa Rasul sallam yaqra'u, akisoma fi dhuhri, katika sala dhuhuri wal asri, kwa sababu hizi ni sura ni swala za siria na sio jaharia. Magharibi, isha, alfajiri, huwezi kuuliza swala kama hii kwa sababu si unamsikia anasoma, lakini hii ya dhuhuri siri. Sasa huyu Abi Ma'mar anamuuliza Al-Khabbab kwamba akana Rasul, alikuwa bwana Mtume sala dhuhuri na alasiri akisoma? Qala, akasema naam, ndio alikuwa akisoma sura. Naam. Qultu, nikasema, yani Abi Ma'mar, bi ayi shay'in kuntum ta'rifuna qira'atahu, ni kwa jambo lipi ambapo nyinyi mlikuwa mnamjua bwana Mtume kisomo chake, mnamuelewa kwamba huyu sasa anasoma. Bi ayi shay'in, kwa lipi, kwa jambo lipi, kuntum, ambao nyinyi mlikuwa taarifuna, mnajua qira'atahu, kwamba sasa huyu asoma kisomo chake asoma, mlikuwa mnafahamu vipi? Kwa sababu ni siri. Adhuhuri ni siri, la siri siri, lakini magharibi imamu huwa anatoa sauti. Sasa nyinyi mlikuwa mnaelewa elewaje? Kwa jambo lipi? Bi ayi shay'in kuntum ta'rifuna qira'atahu. Qal, akasema Al-Khabbab ibn Arat, tulikuwa tunamuelewa kwa mambo haya, biitrabi lihiyatihi, kwa kule kucheza cheza ndevu zake. Biitrabi, kutikisika tikisika, kucheza cheza lihiyatihi, ndevu zake. Ni hadithi inayotoa uthibitisho kwamba Mtume alikuwa na ndevu. Biitrabi, ndevu zile, kwamba Mtume si anasoma, kwa maana ndevu zilikuwa zinacheza cheza katika hali ambayo ina maana alikuwa yuko katika action fulani ambayo inaambatana na mdomo. Kwa hiyo hapa tunajua bwana Mtume anasoma biitrabi lihiyatihi. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi nyingine yenye kutupa ushahidi kwamba Mtume SAW salam alikuwa na ndevu. Naam. Na huku hadithi zote mlango huu nafikiri zibakia kama hadithi tatu au nne zitakuja kututhibitishia kwamba Mtume SAW salam alikuwa na ndevu. Hii ndio jambo halipingiki katika hapa. Ukisema kwamba Mtume SAW salam hakuwa na ndevu, basi itakuwa. Lakini sasa kuna jambo jingine muhimu. Kwani tunafaidika nini hapa? Tunafaidika katika mlango huu ni kuwazodoa, kwa lugha ya Kipwani, kuwazodoa wale ambao wadai kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mzuri, uzuri wenyewe ni huu wa ndevu. Ikifika mfungo sita utaona kila mtu bwana, tunataka tumsalie mtume hapa Maulidi Nabii. Na mara hii Tonge nyama tutawaonyesha na juisi ya sharubati. Haya, kwa hiyo wanakuja katika maulidi wote videvu vyeupe, mtume mzuri. Sasa uzuri huo vipi? Sasa hadithi hizi zinazodoa kwamba mtume wenu mbona alikuwa na ndevu, nyie mbona mnasoma maulidi hamna ndevu? Hamuoni ajabu nyinyi? Au wale wengine wanakwenda kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri haya ni mambo ya kisasa. Kuna mhadhara hapa alifanya Sheikh Abu Haula katika usiku, anasema ni Lailatul Hilwa. Lailatul Hilwa. Hadithi hizi zinazodoa vile. Zinazodoa kivipi? Wamechagua jambo ambalo lililokuwa wao wanaliona wao kwamba litakuwa interested kwao. Kivipi? Wanaimba kwamba ana alama, ana alama. Lakini kwa nini wasiimbe ana ndevu, ana ndevu? Wao hawana videvu vyeupe, hawezi wakaimba hivyo. Almuhimu, Mtume sa salam alikuwa na ndevu, na ndio maana riwaya hizi zote ikawa tumezisoma leo, na inshallah juma lijalo tutakuja kuzisoma riwaya nyingine ambazo ni kuthibitisha kwamba Mtume sa salam alikuwa na ndevu. Naam, nafikiri adhana.